Imeshashtuka jambo hili na kwa nini nimekwambia imeshashtuka? Tunaona kocha akiondoka usiku ule anatangazwa kocha, sijui mnaelewana, sijui. Kwa hiyo hizi janja janja ambao wanazileta sasa hivi, kwanza wanachama tushashtuka, viongozi wameshashtuka, na hii yote kwa sababu Toto la Mudi baada ya kubebwa juzi dhidi ya Tabora United, baada ya kuwasema sana kwenye mitandao, wameamua kutuziba jana, kocha kuondoka, na sisi tunasema hiyo tushashtukia, tutawapiga panchi mpaka tutakapokwenda kukutana naye tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo hii ya kuondoka Ramovic, wala mashabiki wa Yanga tujaumia. Kwanza tumemtoa chuma cha pua, tumemuingiza chuma cha pua. Tumemtoa Mjerumani, tumemuingiza Mfaransa. Sijui tunaelewana. Na hii si kocha wa Black Star wenyewe mmemfuatilia wakati ligi Tanzania bara inakwenda kuanza 2024-25. Nyenye mmemfuatilia. Aliongoza ligi kuu Tanzania bara kwa muda mrefu kweli kweli, mpaka mimi nilikwenda kumshusha kule Zanzibar kule. Kwa hiyo huyu kocha na yeye bado yuko bora. Kwa hiyo tuambie, msimu huu bado Yanga ni bingwa, na kama kuna marefari bado anambeba mtoto wa Mudi, ili tusinyamaze, tusiwapige kwenye mishono. Wanatutolea hiki ili tusahau yale ambao wanabebwa kwenye baadhi ya mechi. Tutapiga panchi kila kukicha mpaka marefari pale watakapojirekebisha. Uongozi upo makini, umemleta kocha mwingine na kocha huyu sio mbaya, kocha yuko vizuri, na leo tunachukua pointi 3, tunalishusha jitu, tunakamata msimamo wa ligi. Na mimi nawaomba kila siku kwa tunakwenda na anashinda nashinda, tunashinda anashinda na mimi nashinda, ili mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 3 twende tukakutane mimi na yeye, ananizidi pointi 1 hiyo hiyo, tutakutana Benjamin Mkapa, ananizidi pointi 1, tutakwenda kuonyeshana umwamba pale, amembonda mwenzie. Tarehe 8 mwezi wa 3 ndio tutakwenda kuamua nani bingwa wa nchi, nani yuko nafasi ya pili. Wala tatu shtuki wala tatu tetereki.
Mimi na swali. Wewe unadhani nani Mzize anatafuta goli tatu, anatafuta goli tatu ili nafasi yake iwe nzuri kwenye kupambania kiatu cha mfungaji bora. Wewe unadhani leo anaondoka na goli ngapi Mzize?
Kwanza unapozungumzia Mzize unataja striker la kimataifa ambao linatajwa kwamba Wydad wanamtaka, Mamelodi wanamtaka, ikiwezekana mpaka Manchester kwa za ndani wanamtaka. Kwa hiyo unapomzungumzia Mzize hakuna striker la kimataifa kama Mzize. Yaani ukisikia upande wa pili kule kuna striker, hebu mwangalie mara mbili mbili lile striker lao, lile bouncer lao lina penalti ngapi mpaka sasa hivi, na unakuja Mzize ana penalti ngapi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo huyu Mzize nina uhakika kabisa kama msimu uliopita 2023-24 kiungo mshambuliaji Aziz Ki aliweza kuwa top scorer kwa ufungaji wa magoli. Sasa kama kiungo mshambuliaji alikuwa top scorer, sasa inakuwa ashindwe leo hii msimu huu 2025 24 25 ashindwe striker, sitakuwa maajabu ya Musa. Kwa hiyo siku ya leo na uhakika kabisa Mzize anakwenda kuondoka na chuma 3 peke yake, na maanisha kwamba anakwenda kuondoka na mpira wa TFF. Uwezo wanao na sababu tunazo. Ni moja kati ya kijana wangu ambaye anatokea mkoa wa Iringa. Mimi rais wa yake wote Tanzania, yeye ni kijana wangu kutoka Iringa. Tunapokutanaga waga tunaongea mara nyingi sana Kiruga, na ambako waga namuuliza, nasikia kuna tetesi unataka kwenda Raja Casablanca, haya mambo yanaundani ama na kweli? Anakwambia ndugu yangu, mimi siwezi kwenda. Yaani hapo tunaongea kiyeye kwamba nesi sababu sehemu yoyote ndilibaha pa Yanga mpaka tunakwenda kutangaza kombe kwa mara ya 4 mfululizo. Niwaombee wala Yanga, ubingwa huu tunao tena. Yaani hizi filigisu zote tunazoziona hizi, ili mradi watutoe kwenye reli ya mbio za ubingwa. Hapa atoke mtu.
Mimi na swali la kizushi. Wewe unadhani sasa hivi ukapewa nafasi ya kuwa mwalimu wa Yanga, naomba unipangie kikosi chako cha dharau. Kikosi cha dharau.
Cha dharau.